Karoli Lwanga, mfiadini wa Uganda, alijifunza kwa mara ya kwanza mafundisho ya Kristo kutoka kwa watumishi wawili katika mahakama ya Chifu Mwalungungu. Akiwa mkatekumeni, aliingia katika nyumba ya kifalme kama msaidizi wa Joseph Mukaso, mtumishi wa mahakama. Usiku wa kuuawa kwa Mukaso, kwa kuwatia moyo vijana wa Kiafrika kumpinga mtawala Mwanga ambaye alipinga sana dini, Karoli aliomba na kupokea ubatizo. Akiwa amefungwa pamoja na marafiki zake, ujasiri na imani ya Karoli katika Mungu iliwachochea wenzake kubaki safi kiadili na kiaminifu. Kwa kutokubali kwake matendo machafu ya Mwanga na juhudi zake za kulinda imani ya marafiki zake, Karoli alichomwa moto hadi kufa huko Namugongo, Uganda mwaka 1886 kwa amri ya Mwanga. Papa Paulo wa Nne aliwatangaza wafiadini hawa 22 kuwa watakatifu Oktoba 1964.